Hujambo na karibu katika channel yangu. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali subscribe, comment, like na hata uweze kushare. Pia gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Na kama tayari wewe usha subscribe, asante sana, endelea kutegea manake ni mengi zaidi yanakujia. Dalili tatu ambazo utakapoziona kwa mwanamke, basi wewe mwanaume uliyechagua mwanamke huyo huna budi ila kuachana na yeye. Dalili ya kwanza ni hii dalili ya unapata mwanamke mnyonyaji. Na hapa nisieleweke vibaya. Hapa namaanisha kwamba mwanamke ama inatokea mwanamke ulompata si wa kukujenga, bali ni wa kuhakikisha amekufilisi, amekushukisha, amekufanya umefeli katika maisha, ama anakufanya unafeli katika maisha. Labda unajiuliza kivipi? Nikupe tu mifano kadha wa kadha. Lengo la kuwa na mwanamke, mbali na kwamba mnataka kutoshelezana katika tendo la ndoa, lakini mwanamke anatakikana awe mshauri wako mkuu, mwanamke anatakikana awe msaidizi wako wa hali na mali. Unapata mwanamke ambaye mnapokaa, mnapozungumza kama mke na mume, basi hakuna la ziada analolizungumzia, ila tu ni jambo ambalo litakuwa ni la kumfaidisha yeye na si nyinyi nyote wawili. Sawa, hatukatai mwanamke anafaa kufanyiwa kila kitu na mumewe, yaani kama ni kuvaa, kula, hakikisha nalala mahala pazuri, ni sawa. Lakini sasa kuna wanawake, si wote, lakini wapo, kuna wanawake yeye amekuja pale kwako na malengo. Lengo lake yeye ni kuchuma kutoka kwako, na wala si eti amekuja awe wako wa maisha ili muweze kufanya nini? Kuendelea katika maisha yenu, ila yeye anataka basi kama siku kufilisi aweze kupata pato lako kubwa lote liwe lake, na mwisho wa kwisha si wewe umuache, bali ni yeye akuache, kwa sababu amekuja pale na lengo tofauti na lile ambalo wewe labda ulikuwa unalifahamu. Mwanamke hapitishi chochote. Nikupe tu mifano ambayo ni midogo midogo, lakini mifano yenyewe ama ni mambo madogo madogo ambao sisi wanawake huwa tunaifanya, lakini kwa kweli saa zingine tunafanya mambo haya tukifikiri eti tunataka kuridhisha labda majirani, tunataka kuridhisha tunaoishi karibu na wao, lakini kwa njia moja au nyingine unamfilisisha mumeo ama utamfanya mumeo badala ya kuendelea mbele basi atakuwa ni mwenye kurudi nyuma. Wanawake kwanza siku hizi hatupendi kupitisha fashion yoyote ile itakayojitokezea. Ukiona mwanamke wako yeye anapokaa na wewe ama fashion yoyote inayopita basi yeye lazima awe nayo, jua tayari kwamba hapo kuna kasoro, kwa sababu si kila nguo itakayotengenezwa itakayotokezea basi lazima mkeo avae. Kuna vingine lazima uviache vipite. Lakini ukiona mwanamke wako ama mke wako ni king'ang'anizi wa kutaka mambo, hata unapomwambia basi sawa, nimesikia, lakini tuombe Mwenyezi Mungu nikipata pesa nitakununulia ama nitakufanyia. Lakini ukiona mwanamke umemjibu hivyo, alafu yeye anakuja juu anakwambia, nilijua huwezi ninunulia, afadhali sijui nani, anakulinganisha labda na wanaume wengine, Anakuwa mwenye hasira. Kwa sababu gani? Umemwambia labda kwa leo sina, lakini nikipata basi nitakufanyia. Ukiwa unamuona mwanamke ana hii dalili ya kuwa yeye yuko pale kwa manufaa yake tu na si kwa kuangalia manufaa ya nyinyi wawili, basi kaa ukijua kwamba mwanamke huyu si sahihi kwako, kwa sababu mwanamke kama nilivyotangulia kusema anafaa kuwa msaidizi wako, mshauri wako, Vile vile pia anafaa kuchunga mali zako. Lakini ukiona yeye ni wa kufuja, Anafuja tu mali zako, na pia umekaa na yeye labda miaka miwili mitatu, lakini unaona hakuna maendeleo yoyote tunayafanya. Maendeleo tunayoyafanya ni yeye kujifaidisha, kung'ara, kuvaa, kufanya nini. Labda pia wako wengine ambao yeye lengo lake ni kuja kuchuma kile ulicho nacho akiregeshe kwao. Yaani hayuko tayari kujenga boma lake, yuko tayari kulibomoa. Basi kaa ukijua huyo si mwanamke sahihi kwako, na hauna budi ila kufanya nini? Kuachana na yeye. Dalili ya pili ni hii kwamba mwanamke hakuonyeshi mapenzi. Na hapa sizungumzii mapenzi ya nyinyi wawili kutoshelezana katika tendo la ndoa ama kimahaba, lakini mwanamke anatakikana akuonee huruma. Mwanamke anatakikana unapomhitaji basi awe yuko pale kwa ajili yako ama kwa sababu yako. Manake ndio maana ulimchagua, ndio maana ulimtafuta, ukamuita mje mkae pamoja, awe kitulizo chako. Lakini ukiona mwanamke labda umepatwa na maradhi, lakini anakuuguza ni kana kwamba hakujui, umepatwa na matatizo, una msongo wa mawazo, anafaa kukutuliza, labda akuulize, kwani mume wangu, mbona nakuona hali yako si ile ya kawaida, sijakuzoea hivi mimi, Kwani kunani? Angalau uweze kufunguka, umweleze shida, na pale pale aweze kukupa ushauri ama aweze kukupa mawili matatu ambayo yatakufanya msongo wa mawazo ule uweze kukutoka ama uweze kupungua. Yeye hata ikiwezekana anakuzidisha matatizo ama anakuletea zaidi ya matatizo ulionayo. Basi kaa ukijua kwamba huyu si mwanamke sahihi kwako. Yani hata unapotaka pia kutulizwa labda kimapenzi, manake wapo wanaonyanyasika, wanaume katika majumba wananyanyasika. Unapata mwanamke akihitaji yeye ndo na wewe utaweza kupata haki yako, lakini kama hajataka basi hata iweje atakuwa anakupa vijisababu visivyoeleweka. Oh, leo mimi sijui nina nini, oh, leo kesho, kesho kutwa, ndio unapata mwanaume anaanza kufanya nini? Kutoka nje akitafuta kile ambacho hakipati ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Mwanamke hamthamini, hampi kile anachotaka. Mwanamke hamtulizi mumewe, hamsikizi, yaani anakuwa ni kana kwamba yeye ndo mwanamume ndani ya nyumba na wewe ndo mke. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kuweza kushare video zangu. Pia hakikisha unagonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Naam, dalili ya tatu na ya mwisho. Japo nimekuambia dalili zipo nyingi sana, Manake ni mengi, mambo mengi watu wanayafanya, lakini hii ama hizi ni zile kubwa ama zile muhimu sana ambazo huwezi ukazivumilia. Ni hii dalili ya kutokuheshimu. Ukiona mwanamke hakuheshimu, hakupi heshima yako wewe kama mumewe ndani ya nyumba, basi hii ni dalili mojawapo ya kukuonyesha hatari na itabidi uachane naye. Heshima hapa namaanisha hivi: yeye anaweza labda akakutukana mbele za marafiki zako, akakuongelesha kwa ukali mbele ya watu wako, mbele ya jamaa zako, ama mbele ya wazazi wako. Yaani anakuona kama takataka vile, Anakujibu vile anavyotaka yeye, hakupi ile heshima kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni kichwa cha nyumba, nafaa mimi ni mheshimu. Kawaida mwanamke anatakiwa aongee na sauti ya chini kwa mumewe ama aongee kwa unyenyekevu kwa mumewe. Lakini ukiona mwanamke ana ujasiri wa kukuongelesha vile anavyotaka yeye, basi moja kwa moja hapa ni dalili ambayo unatakiwa kuichukulia hatua, la sivyo huenda mambo yakawa ndivyo sivyo. Yaani utakuwa unaishi katika ndoa ambayo ni ya mateso na huifurahii, lakini unajitesa tu na hujui mwisho wake itakuwa lini. Mnyonyaji hakuonyeshi mapenzi yanayostahili kwako, na vile vile hakupi ile heshima unayostahili. Hizi ni dalili kubwa tatu muhimu ambazo utakapoziona kwa mwanamke, basi moja kwa moja hufai kuwa na huyu mwanamke, ni afadhali umwache aende.